Mtazamaji wa Al Fatah TV, katika harakati za kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar ndugu Said Nassor maarufu Bopar ametoa msaada wa vifaa vya kutumia wanafunzi pamoja na vifaa vya kisasa vya hospitali katika wilaya ya Micheweni. Shughuli ya ugawaji misaada hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi. Akitoa shukrani kwa mfanyabiashara huyo, Balozi Seif amesema,
Naomba nimshukuru sana ndugu Bopar, ndugu yangu huyu, kwa kuleta hapa Micheweni leo kuja kutimiza ahadi yake aliyoiweka miezi mitatu iliyopita. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa niaba ya umati huu uliokuwepo hapa, wanafunzi na wazee na walimu, shukuru sana kwa msaada wako mkubwa.
Tunamshukuru sana kaka yetu Bopar kwa misaada yake mbalimbali katika sekta ya elimu pamoja na afya. Mheshimiwa, kila siku tunasema kwamba hawa ni watoto pacha. Kwa hiyo tunamshukuru naye kwa kuwa na upacha huo na kuthamini, akaona kwamba ipo haja kwake yeye kusaidia sana sekta mbili hizi, elimu pamoja na afya.
Mkuu wa wilaya ya Micheweni amemshukuru ndugu Bopar na kuwataka wafanyabiashara wengine kuwa na uzalendo na moyo wa kuchangia.
Hichi kilichofanyika sisi tunasema kwamba ni sadaka tujaria na Mwenyezi Mungu atamjalia ataikuta mbele ya haki. Lakini tunasema kwamba huu ndio uzalendo, kwa sababu wako wengi tu ambao wana uwezo mkubwa, wana fedha nyingi, lakini hawatarajii kusaidia vitu kama hivi na hawawekezi katika masuala kama haya. Kwa hiyo mie kwanza tunasema kwamba ni heshima kubwa sana, na alichokifanya ni cha ungwana na hatuna cha kumlipa kwa kiasi kikubwa. Na kwa heshima.
Tunaingia Micheweni, tunaingia sasa kumsifia Bopari, kumsifia Bopari na balozi wote pamoja.
Wakielezea furaha zao, baadhi ya wanafunzi waliopokea vifaa hivyo vya shule kutoka kwa mfanyabiashara Said Bopar walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli nimejisikia furaha sana kwa sababu kutokana na vitu tunavyoviona hapa skuli, tumeona hapa tumeletewa vitu tunafurahia sana. Kwa hiyo tunaomba serikali itufanyie vitu kama hivi.
Nashukuru sana kwa kutuletea zawadi, na mimi nawaahidi kusoma vizuri na kufaulu.
Unamwambia nini mfadhili?
Namwombea azidi kupata maisha marefu duniani na akhera pia.
Hakika huu ni mfano mwema wa kuigwa na tunamuomba Mwenyezi Mungu amlipe kheri ndugu yetu Bwana Said Bopar ili aweze kuendelea kuisaidia jamii zaidi. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.